Nipiga nikupige, chomeka nichomoe, rusha nikurushie kombora, ndicho kinachoendelea pale Mashariki ya Kati, manake Middle East, hapo kati ya taifa hili ambalo ni taifa la Israeli, lakini na wale ambao wanaendelea kupambana nalo hili taifa, ambapo sasa kumekuwa na mambo mengi sana na watu wengine wanaliita taifa dhalimu la Kizayuni. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Wakati upande mwingine linajulikana kama taifa teule la Mwenyezi Mungu. Ndivyo mambo yanavyoenda hivyo. Sasa ni nini basi, naomba uwe pamoja nami hapa. Isaya Benson hapa katika kuchambua na kuangalia vita vinavyoendelea hiyo Mashariki ya Kati, hasa kwa taifa hili la Israeli. Tumeona operation ambayo Myahudi ameifanya ambapo alitangaza kuhusiana na kudili na wazee hawa, wazee wa Yemen ambao ni Wahuthi, kudili nao proper, kwa sababu alitangaza kuwa, tunakumbuka viongozi wa Israeli akiwemo waziri mkuu wa Israeli Mheshimiwa Benjamin Netanyahu, yeye alitangaza kuwa kama jinsi ambavyo wameua viongozi wa Hezbollah na jinsi walivyoua viongozi wa Hamas, na wanaofuatia sasa ni hawa Wahuthi. Kwa tuliona ile juzi ambapo Myahudi alirusha makombora, kwa sababu hii ni baada ya kuwa hao Wahuthi walirusha makombora upande wa Tel Aviv, kwa sababu wamekuwa wakirusha makombora upande wa Tel Aviv, lakini upande wa Haifa kule bandarini, Haifa port kule wamekuwa wakirusha. Kwa hiyo huyu naye Myahudi katika kujibu, kwa sababu tukumbuke hao Wahuthi wameanza muda mrefu sana na wameanza siku nyingi sana, ambapo walikuwa wanashambulia meli hizi za ulimwengu wa magharibi na zile zenye uhusiano wa moja kwa moja na Wayahudi hapo kwenye hii Bahari Nyekundu au Red Sea, ambapo sasa tunakumbuka Umoja wa Mataifa, ili Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wakasema kuwa tunahitaji twende tukapigane nao, na baadhi ya nchi zilikataa kama China na Urusi. Sasa walianza muda mrefu kwa kile walichokidai kuwa hii ardhi ya Israeli ni ardhi inayokaliwa kimabavu na walowezi wa Kizayuni. Ndicho wanachokiongea hawa Wahuthi pamoja na haya makundi mengine yote unayoona yako bize kupambana na Wayahudi. Lakini juzi hapa baada ya kuwa hawa wamerusha makombora upande wa Tel Aviv na kulipua baadhi ya maeneo, na baada ya kuwa mfumo wa Arrows 3 wa Israeli ulishindwa kufanya kazi, ndipo Myahudi sasa naye akaamua kwenda na fujo zote huko Yemen, hasa hasa katika mji mkuu wa Sanaa, ambapo ndipo makao yao makuu yalipo hawa watu wa Wahuthi, wa vijana wa Yemen, ndio wakaenda wakalipua hiyo Sanaa Airport pale kwa makombora. Huyu ni Myahudi alienda alifanya hivyo, na tulishuhudia, maana kulikuwa na taarifa pia kuwa pale Sanaa Airport kuna watu wawili kutoka Afrika wamekufa pale, wamefia pale kwenye haya mashambulizi. Dada mmoja kutokea Dodoma, mwingine kutokea Kenya, lakini wa Kenya hajajulikana ni sehemu gani, eneo gani analotokea. Kwa hiyo vita vimekuwa kwa namna hiyo. Sasa Wahuthi na wao hawajakubali. Wahuthi na wao pia vile vile walichoamua kukifanya ni kuamua kurudisha kisasi au kulipa kisasi katika kile ambacho tunakiita ni kulipa kisasi kwa yale ambayo Myahudi ameyafanya upande ule wa Yemen. Sasa kisasi chao wamekilipa namna gani? Wao wamelipa pia kisasi kwa kutumia kombora ambalo linaitwa Palestina 2. Kombora inaitwa Palestina 2 wamelirusha kutoka Yemen, limeruka limeenda mpaka upande wa Tel Aviv kwenye airport ambayo inajulikana kama Ben Gurion Airport, na mpaka sasa unaambiwa karibia nusu ya mji huo wa kazi wake, yani kazi shughuli zimefungwa kwa sababu ya ili shambulio. Na kitu kilichoshangaza zaidi kwenye hii Palestine 2 ambayo Wahuthi wameirusha upande wa Tel Aviv ni kuwa mfumo bora wa ulinzi wa Israeli ambao unajulikana kama Iron Dome umeshindwa kuzuia. Na ili kombora limeenda limeingia, limehit on target kwenye airport, Ben Gurion Airport, limehit on target, na ndio maana hasa wamewaambia watu wafanye nini? Watu waondoke na airport imefungwa. Hawa ni Wahuthi ambao wanapambana na Myahudi. Kumbuka Siku zote nasemaga vita sio kupiga, vita ni kupigana, na vita sio kushinda, vita ni kushindana. Ndugu zanguni, kuna habari nyingi sana ambazo hatuzijui, na ni kwa sababu hizi media za upande wa magharibi zina cover upande mmoja, na ndio maana watu wengi wanadhani, lakini kuna habari nyingi ambazo hatuzijui. Sasa kama hii huwezi ukaona sana hizi media za upande wa magharibi, vyombo vikubwa vya habari vya magharibi vikiwa vina cover habari kama hii. Ndio maana nimekuwa nikionya tena hapa ili isichukuliwe kwenye upande wa dini. Hapa niko mimi nachambua mambo ya siasa za dunia na migogoro ya dunia the way inavyoenda. Ndio maana uwezo ukakuta hili wanalikava hawa watu wa media hizi za magharibi, kwa sababu wale wako upande mmoja, hawaangalii pande zote mbili. Ndio maana mimi nimekuambia hapa kuhusiana na Israeli, kwa kweli ameishambulia sana Yemen, hususan mji wa Sanaa na mji mwingine pia huko Yemen, lakini ameshambulia na wao hawajakubali, na wao pia vile vile wametumia kombora la Palestine 2 kwenda kushambulia. Na ukumbuke Myahudi yeye ameenda kushambulia mji wa Sanaa na ndege. Wao wametuma kombora wakiwa Yemen, hawajaenda na ndege kuingia ndani ya Israeli. Sasa ndio hapo sasa watu wakawa wanajiuliza makombora haya hawa jamaa wanayapata wapi? Lakini tunajua ni Mwajemi. Kumbuka hawa ni watu tu ambao ndivyo hivyo bado wanaifanya Israeli iendelee kuteseka hivyo kwa kiasi hicho, kwa sababu kumbuke mpaka Israeli juzi jeshi la Israeli mpaka juzi wanapoenda kwenda kushambulia kwenye mji wa Sanaa, ukumbuke kuwa hawa jamaa walipiga upande huu wa Tel Aviv, na baada ya kupiga huko kukatokea maafa makubwa, wakalipua mpaka kiwanda kinachohusika kutengeneza silaha pale Tel Aviv. Kwa ndo maana ikabidi Israeli sasa waende na ndege hizi za kivita kwenda kulipua hiyo Sanaa Airport, na wao wameamua kulipa kisasi kwenye airport vile vile. Ndo maana wamepiga Tel Aviv, na ili kombora kutokea Yemen wamelirusha kwenda kupiga kwenye mji huu wa Tel Aviv, lakini kwenye Ben Gurion Airport. Airport inajulikana kama Ben Gurion Airport kwa sababu ili ni jina la kiongozi, alikuwa kiongozi wa Israeli, ndio maana inaitwa, wameipa hivyo, kwa sababu kama airport mnavyojua zinapewaga majina ya viongozi kama vile Julius Kambarage Nyerere Airport Dar es Salaam, nafikiri mnajua hivyo. Lakini sasa hii na yenyewe ni Ben Gurion Airport, ambapo sasa hawa Wahuthi wa Yemen wametupa hilo kombora la Palestine 2 ambalo limeenda na limehit on target. Sasa vita hivi vinatupeleka wapi ama tunaelekea wapi? Na ukumbuke wanafanya hivi ni baada ya kuwa Herzi Halevi ambaye ni kamanda mkuu au mkuu wa majeshi ya Israeli juzi hapa Jumatano, wakati wako kwenye wa marubani wa AIF ambao walikuwa kwenye mahafali ya 189 walipokuwa wanamaliza, aliongea akasema sasa tuko tayari kuivamia Irani kwa siku yoyote na mahali popote. Sasa hii kumbuka ni kundi tu hili, Wahuthi hawa, hili ni kundi tu na linawapeleka hivi. Sasa huyu Mwajemi hajafungulia bado mbwa, yeye itakuwaje kuwaje? Ndio maana tunawaombea vita viweze kuisha. Hakunaga mshindi kwenye vita. Yaani vita mkipigana lazima wote mtachoka. Hata kama kuna mshindi atapatikana, atapatikana naye akiwa amechoka sana. Mkumbuke vita vya pili vya dunia. Kweli waliibuka, Marekani aliibuka ni mshindi, lakini aliibuka na washirika wake wamechoka sana kwa sababu ya vile vita vilienda muda mrefu. Ndio maana watu tunaombea amani, kuwe na amani hiyo Mashariki ya Kati, sio hivi kupigana mara huku mara huku. Lakini hawa Wahuthi wamesema wanafanya hivyo kwa sababu ya jinai ya utawala wa Kizayuni ulichokifanya kwenda kuvamia na kwenda kupiga pale hiyo Sanaa Airport. Wamechukulia kwa sababu hili limeongelewa na huyu msemaji wa kundi la Wahuthi anajulikana kama Yahya Saree, ambaye ameongea amesema hiyo tunaichukulia kama jinai ya taifa la Wazayuni kuja kupiga huku Yemen, na sisi tunalipa kisasi. Sasa kisasi chenyewe ni Ben Gurion Airport sasa imelipuliwa na haifanyi kazi sasa hivi. Kwa hiyo ndio updates ambazo nimetaka niwaletee kuhusiana na kinachoendelea kwenye hivi vita hapo hususan Mashariki ya Kati. Asanteni sana wana Ukuu wa Mwafrika na IBM Channel kuendelea kutufuatilia hapa. Nawashukuruni sana.